Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mzee inakuwaje?
I say poa poa.
Kwema.
Kwema, PMTV mpo kila sehemu.
Bila shaka.
Ilipo Singida PMTV mpo. Natisha sana.
Hali ya Tanga unaionaje mpaka kwa sasa?
Ya, Tanga sasa hivi bana, kwa maana hali ya hewa. Hali ya hewa kwa uzoefu tunakujaga hapa kuna kuwaga na joto sana, lakini safari hii alhamdulillah hali ya hewa si joto. Kuna mvua zinanyesha, kitu ambacho ni kizuri sana kwa wachezaji wetu, kwa sababu hata alikuwa anajaribu kumdodosa dokta, bwana hii vipi? Akasema hii nzuri, wachezaji hawachoki. Unajua tena jua na sisi tunatoka Singida kuna baridi. So ni hali ya hewa nzuri kusema kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unataka kuniambia mazingira ya Singida ya baridi pamoja na huko kidogo inaweza ikawa favor zaidi wachezaji katika upande wa mechi ya kesho?
Kabisa kabisa, kwa sababu kutoka kwenye maeneo ya baridi afu ukabadilisha yale hewa ukaenda kwenye joto, wachezaji wanaanza kustruggle kwanza kuzoea hali ya hewa. Ndio maana unakuta timu nyingi zinaenda mapema ugenini kukata siku 5 6 kuzoea miili, kuzoea hali ya hewa. Lakini baada ya kujua hali ya hewa ya huku sasa hivi hakuna jua kali, ni mvua, hakuna joto. Hata sisi tulirelax tukijua kabisa tunakuja Tanga, hali ya hewa haitofautiani sana na Singida. Japo hamna baridi lakini hakuna joto pia.
Mechi ya mwisho hapa Coastal Union wamepata matokeo ya goli 3-1 dhidi ya Dodoma. Mechi inayofuata kesho ni dhidi ya Singida Black Stars, ambapo baada ya mechi ya kwanza mkondo wa kwanza nilimsikia afisa habari wao alikuwa analalamika kutokana na maamuzi mabaya ya mwamuzi ndo alipelekea wao kuweza kufungwa goli 1 dhidi ya Singida. Mmejipangaje ambao mnakutana na Coastal ambayo
Yaani Diego alilalamika kwamba
mwamuzi alikuwa upande wa Singida?
kivipi?
Anasema kuna baadhi ya foul nyingi, kuna foul kama mbili ambazo zilitokea ambayo yeye anaamini zilikuwa ni penalty.
Unampigisha shoti Diego. Hiyo sio kazi yake. Kuna kamati ya masaa 72. Hayo malalamiko ya namna hiyo unatakiwa unawasilisha kwenye kamati. Japo inawezekana wakati wa mechi pressure, sijui walikuja na matokeo yao mfukoni. Hiyo ndio shida, unakuja na matokeo yako ya mfukoni, uwanjani kinatokea kitu tofauti, unakuja kuwalalamikia waamuzi. Lakini ana haki ya kulalamika, ila alalamike kwa njia rasmi. Watume kama ni malalamiko yao kupitia njia rasmi. Lakini sisi sidhani, hata sisi pengine na sisi tulikuwa na malalamiko yetu hayo hayo, hatujayasema tu pengine katika ule mchezo, lakini ule mchezo umepita, tulipata ushindi nyumbani, hilo ndo muhimu, na sasa tumewafuata kwao. Of course, Coastal Union ni miongoni mwa timu ngumu sana kwa Singida Black Stars. Si kwa sababu ya ubora wao, ni kwa sababu ya namna ambavyo wao wanaichukulia Singida. Coastal Union wakicheza na Singida Black Stars wanaona kama wanacheza na Real Madrid au wanacheza na Barcelona au wanacheza na PSG. Ndio ambavyo wanajaa kichwani mwao. So huwa wanakujaga wanatupa mechi ngumu sana. Na hata msimu uliopita hapa tulipoteza, nakumbuka haikuwa mechi rahisi, dakika zote 90 ilikuwa ni mechi yenye pressure kubwa. So tunajua ugumu wa mechi hii ya kesho, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuja kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Saikolojia kwa hali ya wachezaji, kwa sababu ukiangalia mechi yenu ya mwisho dhidi ya Mlandege mlitangulia kwa goli 1, wakaja wakafanya comeback.
Mambo ya Mlandege yametoka wapi tena?
Kama sehemu pia ya uongozi wa Singida, wachezaji mmekaa mmezungumza nao kitu gani?
Jamaa anapenda kukumbushia mambo mabaya mabaya tu. Swali zuri sana. Tumecheza michuano ya Muungano, michuano migumu sana. Ugumu wake ni kwa sababu ni knockout. Hakuna nafasi ya kujiuliza. Unacheza mechi moja unatakiwa ushinde. Ukifungwa unatoka. So tulicheza mchezo huo Mlandege, of course ili disappoint sana, lakini baadaye tulikuja tukaelewa kama viongozi, benchi la ufundi, kumbuka tumefanya mabadiliko, kwa hiyo bado meneja Papi Kimoto na staff wengine wa benchi la ufundi walikuwa wanataka kuangalia wachezaji wote. Ukitazama ile mechi tumetoa nafasi kwa wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza na wamefanya kila wanachoweza kufanya, lakini nadhani kutoka kupata muda wa kutosha wa kucheza uliwanyima ile match fitness na Mlandege wakanufaika. Lakini imekuwa kama baraka pia. Unajua sometimes usipokee tu kwamba ametolewa basi ukaona kama mmepoteza. Ilikuwa kama baraka kwa sababu tulipata muda wa kujiandaa wa kutosha. Tumetoka Zanzibar tukakaa Dar es Salaam pale kambi ya muda fulani hivi kama siku 5 ngapi hivi. Mwalimu sasa amepata muda wa utulivu, hakuna pressure, wanajiandaa mahususi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Coastal Union. So ni baraka ambayo ilijificha ndani ya bahati mbaya. Bahati mbaya tumetolewa Muungano, lakini ni baraka kwetu kwa sababu tumepata muda wa kutosha kuandaa timu, na kwa mazungumzo ya benchi la ufundi hatuna shaka kabisa kwamba kikosi kiko tayari kesho kwenda kutafuta ushindi dhidi ya Coastal Union.
Bingwa amestahili wa Muungano.
Bingwa wa Muungano Simba. Of course amestahili, wote tumeona mechi, hata ambao tumeangalia kupitia television tumeona ilikuwa ni mechi nzuri ya ushindani Na niungane na maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata somo, uvumilivu unalipa, kwamba watu wafanyakazi wote tuwe na uvumilivu kama ambao wanao Simba. Licha ya changamoto kupoteza dhidi ya mpinzani wake mkubwa, lakini hawakukata tamaa na wameenda kucheza mechi kubwa, wamepata matokeo. Ni jambo wanasema baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo baada ya dhiki ya muda mrefu wamepata faraja juzi, na ilikuwa ni fainali ya viwango, to be honest. Yaani unaweza kukuta malalamiko tu ya kishabiki, lakini ukiangalia mechi ilivyokuwa, hata aliyepata ubingwa amestahili kuwa bingwa.
Watu waichukulie Singida katika taswira gani? Kwa sababu kuna Kibabage ambaye alipita pale, kuna Clatous Chota Chama ambaye alipita pale baada ya kuonekana nafasi zao finyu pale Young Africans, lakini wanatoka pale wanaenda kuwa regular starter pia kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club.
Hiyo ndo Singida, na tumekuwa tukifanya hivyo si mara moja, si mara mbili. Sisi tuna quality ambayo inaweza ikacheza timu yoyote Tanzania. Mchezaji yoyote ambaye anacheza Singida anaweza kwenda kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha timu yoyote ile ya ligi kuu Tanzania. Na imeshakuwa confirmed. Mifano iko mingi. Umetaja Kibabage na Chama, angalia huko akina Damaro, akina nani, wote wametoka Singida Black Stars. Lakini ingekuwa vipi Singida isingemwachia Chama kwenda Simba? Ingekuwa vipi Singida isingemwachia Kibabage kwenda Chama? Na ndio wamekuwa na kiwango kizuri hata kwenye mchezo wa fainali. Basi tu Simba hawanaga shukrani na Singida. Yaani wanatuonaga Singida kama wabaya wao. Wakati mwingine tuna kama hivyo vitu ambavyo vinajenga mahusiano mazuri, wanapata wachezaji wazuri kutoka Singida. Sera yetu iko wazi. Kama unataka mchezaji njoo tuzungumze, kama ni biashara tutafanya, kama ni nini nini tutaweza tukazungumza, yanazungumzika. Sasa wao tu na shukrani, hilo tu. Okay, wana shukrani, mbona mambo yanaendelea vizuri. Sasa kama hata hawataki kukiri kwa kinywa chao, lakini mioyoni wanajua kabisa hata mafanikio wanayoyapata sasa hivi yana mchango mkubwa wa Singida Black Stars.
Yes. Na hapo hapo Masanza, nikurudishe kidogo kwenye upande wa ligi kuu. Nafasi ambayo mpo kwa sasa hivi, Singida wanastahili kuwepo hapo, nafasi ya 6 wakiwa na pointi zao 26. Nyuma yenu kuna TRA 29, yes. Nyuma yenu yuko TRA mwenye pointi 27.
Sasa kwa sasa hivi msimamo unapanda na kushuka kama homa za vipindi. Ni kwa sababu ya tofauti wa alama. Hatupishani sana alama na timu nyingi. Kwa hiyo tusubiri mechi ya kesho. Tukimaliza mechi ya kesho unaweza kukuta mambo yanabadilika pia. So haitupi sana pressure kwa sababu sisi tunawatazama TRA, JKT, hatutazami kama wapinzani wetu kusema kweli. Sisi tunawatazama zaidi Azam, tunawatazama Simba, tunawatazama Yanga. Lakini tunawaheshimu hawa wengine ambao wanajipapatua papatua. Kwa sababu wewe TRA unaenda wapi? Kama sio kierere nini, unaenda wapi? Kwa hiyo tunajua wanashindana, wanajipapatua, lakini hawatupi pressure yoyote. Sisi focus yetu ni kwenda kwenye malengo yetu na tunaamini tutayafikia msimu huu.
Wake up call kwa upande wa mashabiki wa Singida kuelekea kwenye mechi yenu dhidi ya Coastal.
Tunafahamu pressure yao pia kuelekea mchezo huu, wanajua historia ya Singida na Coastal inavyokuwa, lakini tuwaambie sisi tunapambana kwa ajili yao. Hata maandalizi ambayo yanafanyika ni kuwatengenezea furaha. Waendelee kuisupport timu yetu na inshallah mchezo wa kesho tunaamini kabisa 100% tutapata ushindi.
Nimeona kuna bato ambao ulikuwa unaifuatilia wasemaji wa vilabu viwili. Kuna mmoja haamini kama muungano ni mashindano rasmi, anaamini kama ilikuwa ni sehemu tu ya kwenda kusherehesha pamoja na kutengeneza fitness.
Bwana, mashindano na muungano ni mashindano makubwa. Mashindano ambayo yana hadhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi kusema ni mashindano madogo. Mashindano ambayo fainali anahudhuria Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kama mgeni rasmi, huwezi kusema ni mashindano madogo. Hayo ni maneno tu ya ushabiki. Sisi saa nyingine tunachangamsha game, lakini wote tuna kabla ya mechi, kwani Ali alisemaje? Ndio mashindano mechi kubwa. Achana kuchangamsha tu kwamba fainali hii ya mashindano ni kubwa zaidi. Kwa nadhani ni kauli ambazo zinaleta tu ladha ya mpira, lakini hakuna timu ya ligi kuu kule, timu yote ya Tanzania ambayo haiheshimu mashindano ya muungano. Ni mashindano mazuri pia, yanatupa platform nzuri, yanatuunganisha. Hata kauli mbiu ya msimu huu soka linatuunganisha. Kwa nafikiri tu Yanga wakubali kwamba wamefungwa, watashinda siku nyingine. Si ndio mpira?
Sasa ndo post ukiwa na Ahmed Ally.
Sisi hatuna uadui, sisi tunafanya kazi. Kuna muda tunashindana, kuna muda tunapongezana. Hata sisi tukipata mafanikio wanatupongezaga pia. Kwa hiyo ni tutashindana tu kabla ya nani, lakini baadaye mtu anapata mafanikio mnapongezana, ni kawaida yetu. Haya mengine wanaita ni chachandu tu ya kunogesha mpira wetu.